Kwa hiyo moyo wa wachezaji kujitolea, ofisi TFF kwa maana kwamba kuweka timu kambini kwa kuweza kuhakikisha timu inafanya vizuri, lakini wapenzi wote au Watanzania wote wana kila sababu ya kuisapoti timu yao. Kuisapoti kwao ni kuishangilia na kuweza kuonyesha kwamba wanahitaji kitu.
Moja ya changamoto yetu kubwa wa Tanzania ni eneo la ushambuliaji, lakini ukizitazama timu nyingi za Tanzania hasa zile timu kubwa Azam, Simba pamoja na Yanga wana washambuliaji wengi wa kimataifa. Hii ina athari yoyote kwenye timu ya taifa hasa inapokuja pale kwenye swala la washambuliaji?
Ujue kwenye jambo hilo kuna mambo mawili. Kuleta wachezaji wengi wa kigeni kuja kucheza kwenye ligi yetu ni advantage, lakini disadvantage as well. Kwa maana gani? Unapokuwa na wachezaji wengi wa kimataifa manake ni benefit kwa vilabu, lakini national tunafeli. Lakini unaposema tuwapunguze, manake wachezaji wetu hawatopata challenge ya kuonyesha kwamba kuna kitu ambacho wanatakiwa wajifunze. Lakini mwisho wa siku lazima tukubali matokeo yatakayotokea, kwa maana watu wote nyinyi mnapenda Simba na Yanga. Hizi Simba na Yanga mnavyozipenda, maana yake kwamba mnataka wawe wachezaji wa kimataifa ili timu zenu zipate ubingwa na kucheza mashindano ya kimataifa kama ambavyo Simba ameweza kufanya vizuri na hatimaye kufanya timu nne ziwepo katika ligi. Kwa hiyo ni jukumu lenu kuhakikisha kwamba matokeo yanayotokea kwenye timu ya taifa tuyavumilie na tukubali, kwa sababu wachezaji wanaocheza kwenye vilabu ni wachache sana katika timu za ligi, lakini wengi wanakuwa maprofessional. So what do you expect to get a better national team kama wachezaji wengi wanaocheza ni professionals?
Okay, sasa wewe ni mwalimu pia wa Namungo FC. Unafanyaje kuhakikisha kwamba washambuliaji wengi wa Tanzania ambao uko nao kwenye timu yako ya Namungo wanapata nafasi na mwisho wa siku wao kuja kuwa nyota na baadaye kulisaidia taifa hasa tunaposhirikisha wachezaji ambao wanacheza ligi za ndani?
Wao wenyewe wanatakiwa wajizatiti tu, wakijizatiti kila kitu kinakwenda, mambo yanakuwa vizuri. So far tuombe Watanzania tufanye kazi vizuri ili maisha.
Kuna mechi imemalizika ya Tanzania na Somalia. Tunakutana na moja kati ya mshabiki ambaye huu ni Simba Sports, lakini amekuja kuisupport timu ya taifa. Ndugu yangu, inakuwaje?
Mambo shwari kaka, tunashukuru Mungu, timu imefanya vizuri, tumepata pointi 3, safi sana.
Mchezo vile ambavyo umeuona dakika 90, tunapata matokeo ya 2-1 dhidi ya Somalia.
Mchezo ulikuwa mzuri, najua tu na najua siku zote wao wanavyokuja naye pia anakuja vizuri. Somalia wamekuja vizuri kwa target yao na wapata matokeo, lakini katika uzoefu wetu sababu sisi tuko nyumbani zaidi hapa, tulipambana na uzoefu wa bwana mdogo wetu Sopu kaonyesha kiwango chake. Mechi ya kwanza alifunga, ya pili kafunga na goli lake kapiga goli safi sana. Nasema na tunamshukuru kwa kutupekea zawadi hii kwa leo kwa taifa. Nasemaje, lakini kiwango ambacho tumekionyesha leo, mimi nilikuwa na jambo moja kwa shauri benchi la ufundi na uongozi ambao uko juu. Bado kuna safari bado ndefu sana. Bado mechi nyingine zinakuja ni ngumu. Na imani mechi inayokuja itakuwa raundi ya pili ni ngumu zaidi. Kikubwa benchi la ufundi lijipange na uongozi ujipange vizuri ili tuweze kwenda mbele zaidi.
Ukiangalia mechi ya kwanza tumeshinda goli 1, ushindi mwembamba sana. Mechi ya pili 2-1, kipi unaonekana sio ushindi mzuri kwa timu ya taifa kwa sasa hivi. Unaizungumziaje na mechi zote umechezea nyumbani?
Ndio maana nasema kiwango kwa sababu Somalia ni Somalia kihalali tulitoka tuwapige hata goli 3-4 toka mechi ya kwanza na leo. Yaani tatu mechi ya kwanza 3, ya pili 3 hata 4. Lakini nao pia wamejipanga. Ndio maana sasa hivi timu mwanzo leo timu kama vile ilipoza sana kipindi cha kwanza. Ilicheza soka katika hali ya upiganaji sana. Dakika za katikati kipindi cha pili naona kama wachezaji walichangamka zaidi. Walichangamka zaidi na kiwango kikawa kizuri zaidi. Lakini mimi nasemaje? Watakuwa waelewe hii wachezaji wetu watakuwa waelewe hii ni timu ya taifa, ni timu yao ya taifa. Kikubwa zaidi watakuwa pambane. Unajua kama unaona mashabiki wanakuwa sio wengi sana, huwezi jua tu unachukuliaje kutoka labda sijui kila mtu na mawazo yake. Lakini ninachowaomba wazidi kupambana na wachezaji, waonyeshe uwezo tufike mbali zaidi.
Sopu kwenye mechi zake tatu za mwisho, mbili za timu ya taifa na moja ambayo alicheza fainali pale Arusha, anatumbukiza mabao matano, ikiwa matatu aliyowapiga mtani wako kule kwenye fainali, lakini pia mechi ya kwanza dhidi ya Somalia akatupia moja, leo anatupia moja, anasababisha penalty. Unamzungumzaje Sopu na Simba mnajisikiaje kumkosa Sopu?
Sopu kwanza ni kijana mdogo, bado ana muda mrefu wa kucheza mpira. Sisi tulikuwa tuna mnaye aje Msimbazi, siwezi kujua katika maelewano wakati wao na uongozi imekuwaje, lakini mtu ambaye ni dogo bado ni mzuri. Mimi ninachotaka kumpa tu ushauri wangu aongeze juhudi sana, apambane, afike mbali. Sasa hivi mpira sasa hivi ni mpira hivi ukicheza mpira ukionekana mafanikio utapata. Angalia wakina Samatta nani nje, dogo bado ni mdogo, lakini kama akijitunza, Akiwa na juhudi na mazoezi na timu ambayo yuko sasa hivi yuko Azam, akisha zaidi urefu atafika mbali.
Kwa mnamjutia.
Tulimkosa ni mzuri, tulimkosa na kweli tunamjutia. Sababu gani nakwambia hivyo? Nilimsikia kocha wetu yuko huko Misri anasema hivi bado anahitaji striker. Striker Simba bado kuna tatizo. Kaongea mwenye kocha bado anahitaji striker Simba kuna tatizo. Naona uongozi walikuwa wanamfuatia sana Manzoki. Sasa sijajua bado naona bado katika harakati bado ya kumpata yule mtu. Na tungempata Sopu na imani katika timu yetu, sababu sisi tunapambana sana kwenda katika zaidi kimataifa, akitusaidia sana.
Watu wanasema ubahili wa Simba mia aliona nyingi sana.
Unajua sijajua uongozi, unajua kuna uongozi, kuna watu ambao wako huko. Sijua kwa nini hiyo hela wameiona kama ni nyingi hawajamchukua, sielewi kwa nini. Lakini nasemaje, tungempata dogo angetusaidia. Kikubwa zaidi, unajua mpira ni pesa. Mpira ni hela. Na ukitaka mchezaji mzuri toa hela ili sababu watu waje wachezaji wazuri. Lakini kama hela yako unaifinya finya, watakuja wachezaji wa kawaida kawaida sana. Kila
Okay, tuje hapa kwenye jezi. Tumeona hii ni wiki ambayo watu wametambulisha sana jezi bwana. Tumeona uzi wa Yanga, maneno yamekuwa mengi sana. Azam naye akatoa yake, Coastal Union ikatoa yake. Katika hizi tatu nataka unipangie pale ya kwanza, ya pili, ipi imewini katika hizi tatu? Unipangie bana. Katika hizi tatu.
Coast.
Sultani.
Ya, kwa Mungu nakwambia, wallahi lazima Coast una uzi mzuri sana. Kwa hiyo nakwambia uzi wao kwa clear safi. Wa pili Azam uzi wao nao mzuri. Yanga uzi wao nashindwa kuelewa, sijui kwa nini wamefanya hivi vitu namna ile. Unajua wasiingize mpira na siasa hata kidogo. Yaani mpira na siasa. Ndio maana mimi nisemaje, uongozi uliopita wa Dar es Salaam Young Africans wa mzee wetu mzee Mshindo Msolla ndio ulikuwa uongozi wa mpira. Lakini uongozi wa Hersi na watu wake nyuma wale wanasiasa. Wewe uwezekani jezi ikawa sijui na Ndanga, sijui soko la wapi, sijui Buguruni, Kariakoo, yani je, yes, mimi sijawahi kuona kitu kama hiko. Toka nijue mijezi zilivyo ulimwengu wote wa duniani sije kuona.
Lakini mwaka jana inasemekana waliwapiga bao kwenye mauzo.
Hakuna, mimi nakwambia kila msimu Simba wakitoa jezi, mashabiki wa Simba sisi jezi za Simba zinauzika sana. Jezi hizi za Yanga msimu huu mimi nakwambia utaona mwenyewe. Kuna mzee mmoja huyu hapa wa Dar es Salaam Yanga analalamika sana kuhusu jezi. Unajua hii video nyinyi ndio kwa sababu mshaiona, imetrend sana hii video. Huyu mzee analalamika uuzi wa msimu huu hawauelewi. Kwa nini sio wafanya vile? Juzi nilikuwa namuona yule jana, juzi kwenye media nilikuwa namuona jamaa mmoja design wao anavyoongea. Yeye anaongea mpaka yeye mwenyewe anaona aibu. Sababu kitu ambacho anachokifanya si sahihi.
Lakini si umesema ni wameweka majengo ya kihistoria, vitu vya kihistoria ni vya taifa.
Unamuona huyu na imani hii video sehemu sana imeenea sana. Huyu alikuwa analalamika jezi hizi. Jezi gani zile? Huwezi kuwekea watu vitu kama vile, haiwezekani. Hamna maneno ya kihistoria hakuna. Jezi itakuwa iwe plain ya kawaida tu. Huwezi kuweka vitu vingi vingi vya nini za vyote hivi. Jezi za safari Yanga wamechemka.
Lakini unamsema mwenzako wewe bado hatujui wewe tutakuwa nini wewe.
Wewe sisi mimi nakwambiaje, mimi namkubali sana Vunja Bei. Kwanza mtoto wa mjini, mipango anaijua, na imani Vunja Bei atatuta jezi ambazo nzuri, quality. Mimi na imani hiyo sababu ni mtu ambaye akosei.
Hivi kuonyesha historia ya majengo katika nchi yako ni kosa ama pengine wewe ulikuwa unafikiri wafanye kitu gani hasa ili kuiwakilisha hivyo ambavyo wenyewe walitamani waweze kufika?
Na nchi ina majengo, unajua, ngoja nikwambie na nili dadangu. Kuweka majengo kwenye jezi sio kosa, lakini kwa jezi ambazo watu wanavaa ni sio picha nzuri. Kwa nini nakwambia hivi? Tanzania ni nchi ambayo inatambulika. Watu wanajua majengo yake, watu wanajua vitu utalii wake, watu vitu vyote vinatambulika. Mama juzi alikuwa kwenye tour katangaza majengo yale yani kwenye jezi. Kama sio kitu ambacho cha ajabu ya nini kwenye majengo kwenye jezi. Jezi iwe tu ya kawaida plain tu inatosha. Haina haja kuweka sumi nini nini ya nini yote haya. Mimi sasa hivi ndio maana sasa hivi uongozi wa Yanga wa msimu huu sio uongozi wa mpira. Wote wale kwanza rais wao yuza wachukua huyu na timu yake ya nyuma sio uongozi wa mpira, wale wanasiasa wanaharibu ile timu. Na mimi nakwambia raundi ya kwanza tu wanaishia papa.
Hebu mzee wangu tuzungumze kwa fact. Ukisema kwamba wanasiasa na wao hawaongozi mpira, ukumbuke kwamba walisota kidogo hapa kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Msimu ambao umemalizika wamechukua kombe na wakasema kwamba wao watazichukua tena back to back, na wameanza msimu ambao umetamatika. Hebu tuzungumze jambo hapo.
Hivi unajua ubingwa wao sio ubingwa wa, yaani ni ubingwa wa michongo. Ushaelewa?
Wamechukua ubingwa wa michongo. Unajulikana. Sio ubingwa ule wa ndio maana hata walishangilia kwa shangwe zile kutoa ile aibu. Mimi nakueleza sio mimi dadangu nikwambiaje. Kweli Yanga walichukua vikombe vyote msimu uliopita. Wote vyote walichukua. Vyote. Lakini kwa mipango. Amini hivyo. Kwa mipango inajulikana, mipango yao nje ndani inajulikana. Hatupendi kuweka wazi. Ndio maana mimi nimekwambia wale watu ambao wako sasa hivi Yanga sio watu wa mpira. Kama wewe uamini, rais nakuja sasa hivi kesho kutwa hapa klabu bingwa inaanza, utaona. Kesho kutwa klabu bingwa inaanza, utaona. Raundi ya kwanza tu apiga nje ndani, shughuli imekwisha.
Unaizungumzia tarehe 13 ama?
Tunawaua tarehe 13 na klabu bingwa nao nje ndani wanafungwa. Hivyo hivyo kwa mziki huu wa Simba sasa hivi tulivyo. Yanga anaweza akatokea wapi? Mziki huu wa sasa hivi mtaje nani yupi?
Wamesajili kikosi kizuri.
Yaziki au nani?
Kambole.
Mchezaji.
Ndulumana.
Bwana mzama.
Shukrani.
Njoo hapa mara moja. Yangu kama kawaida. Shwari.
Piga
Ongea.